Mwaligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba katika furaha ambayo unaambiwa kwamba Mama Dangote ni kuona mjukuu wake akiwa katika ubora kabisa, lakini pia akiwa anaendelea kukua katika afya. Sasa basi ni kwamba Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kafurahia kumuona Naseeb Junior. Naseeb Junior huyu ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Tunaona kwa jinsi ambavyo Mama Dangote amekuwa akiposti wajukuu wake. Hii inaashiria kabisa kwamba anampenda zaidi Naseeb Junior na anamwombea baraka tele zaidi. Sasa kutokana na mambo kutokea hapo katikati, tunaona Diamond alifuta posti ya Naseeb Junior. Jambo hilo liliweza kuibua ugomvi mkubwa sana, na ugomvi huo inaonekana kabisa kwamba kufanya wazazi wake kuingia katika mtafaruku, kwa sababu inaonekana kama ni hasira, haijulikani kwa nini imekuwa hivyo, na inawezekana kabisa kwa namna moja ama nyingine Diamond hasira zake za kutumuoa Zuchu, basi akaamua sasa aweze kufuta posti hiyo. Sasa tunaona yeye Mama Dangote aliposti picha inaashiria kabisa kwamba anawasiliana zaidi na Naseeb Junior, au sio, na kuandika kwamba damu yake Diamond Platnumz. Kwa maana yake ni kwamba hawa wengine wote ni kwamba sijajua kama ni damu yake au vipi, lakini inavyoashiria kabisa kwamba hawa ndio damu ya Simba haswa. Inawezekana yale wanayowaza kuhusiana na jambo la watoto wa Diamond kwamba kama Tiffah tunaona Naseeb Junior kwamba hawa ni watoto halali wa Diamond, lakini wengine si watoto halali. Hii inakuja kuleta mtazamo mwingine tofauti, kwa sababu kwa jinsi ambavyo inaonekana, inawezekana hawa watoto pengine wakawa wamepimwa hata DNA kuangalia kwamba hawa watoto kweli ni watoto wake au sio. Tiffah inaonekana hakuna tatizo lolote, huyu ni Diamond kabisa. Zari kwa mbali, Diamond anakuja anatoka, lakini Naseeb Junior bwana huyu unyama mwingi sana, humu ni Simba mtupu, na kwa kweli tunaona kabisa kwamba watu wameonekana kumfananisha zaidi na Ricardo Momo. Wanamfananisha zaidi na Ricardo Momo, na hili inaweza kusema kwamba ni jambo ambalo Mama Dangote anapenda sana kwa sababu linampa faraja. Kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Mama Dangote inaonekana anafurahia sana kuona mjukuu wake akiwa anaendelea vizuri. Sasa pia hili inaweza kusema kwamba kwa bibi ambaye anapenda wajukuu zake ni kwamba ni mtu ambaye anajali zaidi furaha ya wajukuu zake, na ndio maana tunaona anamposti kama hivyo, na hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine anamkubali zaidi Naseeb Junior, na hii inaweza pia ikapelekea hata mwanae Diamond Platnumz naye pia kuweza kuguswa kwa sababu kama ameweza kuposti leo video ikimwonyesha Tiffah akiwa anacheza, inaweza kusema kabisa kwamba hilo jambo linaweza kuleta sura nyingine, au sio? Kwamba inawezekana Simba na Zari mambo yakawa yamekaa vizuri, au sio? Mambo yakawa yamekaa vizuri. Lakini pia tunaambiwa kwamba yeye Mama Dangote ni kwamba hana upande linapokuja swala la wajukuu, hata kama kuna ugomvi umetokea wa aina gani baina ya Diamond pamoja na baby mama huyo, basi yeye huwa haangalii zaidi kwamba ni nani ambaye labda ana makosa au hivi au vile, lakini yeye tunaona amekuwa akisimama katika mstari kwamba hawa ndio watoto wa Simba, au sio? Lakini kingine ni kwamba inaonekana sasa hivi kiu ya Mama Dangote ni kumuona Naseeb Junior kuliko hawa watoto wa Zari, kwa sababu everyday anawaangalia, everyday anawasiliana nao, lakini kwa Enjoy bado tunaona kama bado hawajapata connection hivi. Lakini pia inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote anatamani sana wajukuu wake waweze kukaa naye, au sio? Kwa sababu tunaona kwa muda mrefu sana tunaona Simba amekuwa akitengana na hawa baby mamas, kuna action akizichukua na wenyewe pia wanakuwa wanalipiza. Mfano kuna issue ya business tunaona yeye akiwa na Zuchu, tunaona Zari naye pia amechukua mtu huko, na pia Inaonyesha kabisa kwamba yuko katika mahusiano naye. Lakini sasa hivi tunaona kama kwa namna moja ama nyingine kwamba posti zimepungua. Posti zimepungua na Zari inaonyesha kabisa kwamba huyu jamaa ni kama kamtimua design fulani. Ukiangalia vizuri tunaona aliweza kuposti au sio, video, no, ilikuwa ni picha, ilikuwa ni Februari 9. Ilikuwa ni Februari 9 na tunaona aliweza kuposti hizo video, lakini sasa hivi tunaona kama posti bwana zinaonekana kupungua. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kabisa kwamba inawezekana kama amerudi kundini. Sasa bwana, unaambiwa kwamba Tanasha yuko on the way, yani inategemewa kwamba inaweza akatua pale Bongo, na pia kama akitua Bongo basi mambo mengine yakaendelea kama kawaida. Lakini sasa ugumu unakuja vipi ni kwamba Tanasha na Diamond hawako katika maelewano mazuri. Lakini kwa hiyo maana yake ni kwamba kama anafurahia basi kumuona kwenye video tu na kwenye picha, kwa sababu tunaona watu wameweza kumposti Naseeb Junior akiwa na hesabu. Hii inaashiria kabisa kwamba anajua kuongea, anadaka maneno fulani fulani, na hii inaonyesha kabisa kwamba ni urithi. Naweza kusema ni urithi wa Simba. Hapo baadaye akiwa amechoka basi hawa watoto watakuja kumuinua kwa kiasi kikubwa sana, au sio? Watakuja kumuinua kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia watatengeneza pesa kubwa sana kwa sababu ni damu yake na ni mifupa yake. Kwa hiyo inabidi waweze kumsaidia baba yao. Lakini pia hata bibi yao naye pia atakuwa ana enjoy life, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine atakuwa anafurahia kuona kwamba maendeleo ni mazuri. Aliondoka pale njia akiwa ni mchanga sana, na tunaona aliweza kuelekea kule Kenya akiwa ni mdogo sana. Lakini kwa sasa hivi tunaona maendeleo yako vizuri. Anaendelea vizuri, anakuwa vizuri, na pia inasemekana kwamba pengine inawezekana akawa amepelekwa shule, lakini mama yake Naseeb Junior ambaye ni Tanasha Donna Oketch hatujajua amempeleka shule gani mwanae, au sio? Lakini inavyoonekana ni kwamba Naseeb Junior bwana inawezekana akawa ameanza shule, kwa sababu ndio hivyo, inawezekana kama ameenda shule, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anaendelea vizuri na ana akili darasani. Ile tu inaonyesha kabisa kwamba ni bright, ni kwamba habahatishi chochote kile. Maanake kile kitu anachokifanya anakifanya kwa weledi mkubwa zaidi. Kwa maanake ni kwamba Simba hajazaa kilaza, au sio? Simba hajazaa kilaza, Simba kazaa mtoto mwenye akili timamu kabisa, au sio? Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni competition. Maanake katika familia nyingi kama umechunguza vizuri ni kwamba watoto wanaangalia watoto baba mkubwa na baba mdogo, shangazi, vipi, mjomba, naangalia nani ana akili zaidi, ili inakuwa kama ni naweza kusema ni ufahari. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.